Leo nimepaka lipstick kwa sababu nataka video iwe inspiring na iwe a happy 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 video. Hi guys, naitwa Wakonta Kapunda, karibuni kwenye channel yangu, na leo nataka kuwafundisha namna gani unaweza ukawahi kutoka hospitali ukiwa umelazwa. Mi niliingia hospitali tarehe 2 mwezi wa pili na nikatoka mwezi wa 5 tarehe 10. Kwa hiyo nimekaa kama miezi 3 pale hospitali. Miezi 3 kwa hospitali ni mingi sana, ni kitu ambacho nataka wewe usifanye hivyo, kwa sababu kuna namna nyingi sana ambavyo ningeweza kuzuia mimi nikawahi kutoka hospitali. Nilipoingia hospitali tarehe 2, matibabu yangu yalifanyika siku 20 baada. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu niliingia kipindi cha mgomo. La, isingekuwa mgomo maanake matibabu yangu yangefanyika siku iliyofuata. Haya, tufanye kwenye hii ya mgomo ya siku 20 baadaye. Kwa hiyo tarehe 20 nilifanyia operation, nikakaa kama siku 7 hivi. Operation ilikuwa successful, nilikuwa nimefanyiwa vizuri, shingo ilivyokuwa mwanzo before operation ilikuwa shingo imelegea, hainuki kabisa, yani iko hivi. Baada ya operation shingo ikaweza kukaza. Baada ya hizo siku 7 nikawa nimeshaweza kupumua vizuri, kucheka, yani hali ikawa imerudi kabisa vizuri, naweza kugeuka taratibu. Kwa baada ya wiki 2 nikawa niko perfect kabisa, shingo iko vizuri kabisa. Sasa hiyo ni bado ni mwezi wa pili, ni mwezi wa 3 mwanzoni. Je, nini kilinifanya nikakaa mpaka mwezi wa 5? Ni kitu ambacho ninakuomba wewe mtu ambaye una mgonjwa hospitali au unayeangalia hii video, siku ikitokea kwa bahati mbaya, sikuombei uumwe kabisa, lakini ikatokea umeingia hospitali kwa sababu yoyote ile na uko hospitali ukatakiwa usigeuke, yani ulale tu, naomba uzingatie hili kwa sababu litakusaidia sana wewe kuwahi kutoka hospitali. Kuna kitu kinaitwa bed sore. Hii bed sore ni kidonda cha mgandamizo. Ni kidonda ambacho kinatokana na mtu kulala mahali pamoja kwa muda mrefu, ngozi inakosa hewa, basi panaanza kuharibika, panatengeneza kidonda, panachimbika, panachimbika. Mimi nilikipata eneo la makalio, kilikuwa kikubwa yani, alafu kinakuwa haraka sana, yani unakijua leo, kesho, kesho kutwa tayari ngumi ya mtu mzima inaingia. Kwa hiyo kilikuwa kibaya. Kwa hiyo kile kidonda ndio kilinifanya nikakaa mpaka mwezi wa 5 pale hospitali. Nilikuwa nimeshapona magonjwa yalionipeleka, kikabaki chenyewe. Kwa hiyo ikiwa umeenda hospitali kwa tatizo lolote lile, ukahitajika kwamba ulale kitandani bila kugeuka au bila kumove, hakikisha unawaambia wale madaktari au manesi kwamba naomba mnisaidie kujizuia na bed sore, kwa sababu kuna namna manesi huwa wanasahau mpaka pale kinatokea ndio wanakuwa wamekumbuka. Kama mimi upande wangu walisahau, ile kimetokea ndio wakasema ah, umepata hicho, unaona. So wewe ambaye tayari umeona hii video, please ukifika pale hospitali waambie, jamani, kuna dada nimemsikia anasema mambo ya bed sore ni nini, tunafanyaje? Kwa hiyo watakuelekeza na watakwambia ointments za kutumia na vitu vyote vya kutumia ili usipate bed sore. So hii ni namna ya wewe kutoka upesi hospitali ikiwa una ugonjwa ambao unakulazimu wewe kulala. Kwa hiyo hakikisha haupati bed sore. Hiyo ndio tip namba 1. Hiyo ilikuwa ni point ambayo inawahusu zaidi watu ambao wanapatwa na spinal cord injury au magonjwa ya mgongo au nini. Lakini hizi zinazofuata zinamhusu mtu mwenye ugonjwa wowote ule. Hofu. Kitu namba 1, ukiugua, yaani jiambie ndani ya moyo wako kwamba it's gonna be okay. Yaani utulize moyo wako, jiambie kwamba siogopi, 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 siogopi. So ukiweza kujiambia, yani kujiambia kabisa, nikisema kujiambia ni hivyo, kujiambia. Unajiambia ndani ya moyo wako siogopi, siogopi, nitakuwa sawa, nitakuwa sawa. Hapo kumbuka uelewi chochote. Hujui nini kinakuuma, hujui kwa nini uko hapo, hujui chochote. Kwa hiyo cha kwanza, ondoa hofu. Jiambie kwamba itakuwa sawa mwisho wa haya yote. Mi nakumbuka ilikuwa ni tarehe 2, siku ya ajali yenyewe. Nilizinduka mida ya jioni hivi, ajali nimepata saa 5 asubuhi, nimezinduka jioni. Niko sehemu ambayo ina kelele sana. Siwezi kufumbua macho. Nasikia watu wanapiga kelele. Mguu wangu uko wapi? Mkono wangu uko wapi? Sijui mbona hapa kunatoka damu. Sasa najiuliza, mimi nilikuwa kwenye graduation. Kwa nini nasikia hizi sauti? Yaani kwa nini nasikia maelezo haya? Kwa hiyo nikawa sielewi, nashindwa kujua niko wapi kabisa. Mambo ya hospitali sikuwa na wazo nayo kabisa. Remember nilikuwa nimevaa joho na nimepaka lipstick kama hivi. Mimi huwa sipaki lipstick sana. Siku hiyo pia nilikuwa nimeipakia lipstick.
Niko katika sherehe mode. Sasa nasikia mtu anasema mguu wangu, mkono wangu, mambo kama hayo. So mimi nikasema okay, si watakuwa kina nani? Haya nihusu. Moyo wangu nikamwambia usiogope, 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 usiogope. Kwa hiyo nikachill hivyo, na nakumbuka baada ya kujiambia usiogope, nadhani ndo nilipoteza fahamu na nahisi au nilisinzia. Kwa sababu baada ya hapo nika black out, sikusikia tena sauti yoyote, maumivu sikusikia wala chochote mpaka usiku tena wa saa 2 hivi. So kitu namba 1, ukipata shida yako yoyote ya ugonjwa, umejikuta uko hospitali, umeambiwa labda unabidi upewe bed, umeenda tu vizuri hospitali labda kucheck, baadaye wanakuambia haya mama, inabidi baba tukuweke kwenye bed rest haraka sana. Au labda umeambiwa sasa figo yako inafanyaje, sijui umeambiwa sijui moyo wako umefanyaje, kitu chako chochote kile wamekwambia kina shida. Cha kwanza ondoa hofu, usipanic, usifanye nini, yani tulia, number 1. Number 2, relax, calm down and take a breath. Hiyo ndio point yetu namba 2. So ukiwa katika hivyo, sana sana nichukulie watu wa ajali. Ukiwa mpata ajali sasa unazinduka ule. Ndio kama mimi nimezinduka nikakuta watu wanapiga kelele, miguu yao hawaioni, mikono yao hawaioni. So pale mimi mwenyewe ningeweza kupanic, lakini namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Aha, mimi nilipata neema, lakini wewe umeshasikia hii video, iweke ndani ya moyo wako na uitumie kabisa vizuri. Usipanic, wewe pumua tu, hakikisha unapumua, hakikisha umerelax, hakikisha unajiweka kimya tulivu kabisa, kwa sababu hizo energy utazihitaji baadaye. Usizitumie saa hiyo kupiga kelele, mkono sijui uko wapi, mguu uko wapi, si nini uko wapi nini, yani unaendelea kujichosha. Stay calm. Kama unaweza kuomba msaada, omba msaada, ambie jamani niko hapa, au please naumia sehemu fulani, au yani hivyo, jieleze kinachoendelea saa hiyo. Don't panic kabisa kabisa, kwa sababu kupanic hakusaidii chochote. Kama hauna mguu muda huo, hata ukipanic haurudi. Kwa hiyo wewe calm down, tena itakusaidia usipopiga makelele, hata damu zitakuwa hazimwagiki kwa nguvu, hata vile kupumua kutakuwa yani uchoki kupumua. Kwa hiyo stay calm. Okay guys, tunaendelea sasa. Baada ya wewe kuwa umetoa hofu, umeweza kustay calm, kinachofuata sasa ni hapo sasa uko kwenye your right mind. Hapo tuseme ni siku yako ya pili labda, au ya tatu, inategemea na uwezo wako wa kujituliza. Hapo umeshafanikiwa kujituliza. Sasa baada ya kuwa umefanikiwa hivyo, kitu kinachofuata, anza kuelewa situation yako. Hichi ni kitu kizuri sana na kitu kikubwa. Kwa mfano mimi nimeumbwa kwamba I get scared of what I don't understand. Kuna mwingine anakuwa akijua ndo anaogopa, lakini mimi hapa nisipojua ndo naogopa. Mwambie, muulize daktari wako kinachokuuma hasa ni nini, kimetokana na nini, matibabu yake ni nini, itahitajika nini na nini, akupe option zote. Kwa mfano mimi ni tuchukulie ya kwangu zaidi. Mimi siku ile ya kwanza kabisa nikiwa Korogwe, maana nilianzia hospitali ya Korogwe ile Madunda, Magunga, kitu kama hicho. Nikiwa ile hospitali pale, daktari aliniambia usijali mwanangu, utapona kabisa, utakuwa sawa, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nilikuwa sielewi nini kimenitokea, kwa sababu nilivyoamka pia mimi pia nilipanic. Nilipanic kiasi kwa sababu nilivyoamka ile mara ya pili, tena ile mara ya kwanza, mara ya pili nikaamka nikawa kitu pekee ninachokisense ni kichwa. Huku mikono si sense wala miguu wala kiwiliwili. Yaani nasikia kama napepea hivi napaa. So nilipanic kidogo. Jamani mikono yangu. Daktari alikuwa ameagiza kwamba watu wasiniguse, kwa hiyo akaja akaniambia utakuwa sawa mwanangu, yani you will be fine. Ni nini kimetokea? Wakaniambia umepata ajali na hiyo ajali imekufanya umepata ganzi, kwa hiyo utakuwa fine. So mimi nilivyoambiwa hivyo nika relax, nikaagiza na chakula, nikaanza kula yani. Mambo hayo ya madaktari nikawa nimeachia wao. Kwa hiyo baadaye sasa, baada ya kuwa Muhimbili siku kadhaa zilizofuata, ndo nikaanza kuuliza sasa what's going on, nielezeni. Ehe, nini kinaendelea? Wakaniambia umevunjika mgongo, umevunjika shingo, imekufanya umepooza, tutatoa hiyo diski ya tatu, tutaweka mpya, hiyo diski ya nne tutaisogeza maana imesogea, and then uti wa mgongo utaendelea kupona wenyewe taratibu, halafu hivi, halafu mikono yako itakuwa hivi, mazoezi utaanza hivi, miguu itakuwa hivi, kibofu chako kitakuwa hivi, upumuaji utakuwa hivi. Kwa hiyo nikaelezwa vyote vinauma balaa, yani ukweli unauma balaa, yani si niwaambie vipi, yani unauma, lakini Na kushauri opt upewe ukweli wote kwamba my dear, una siku 5, una siku 10, una ngapi, acha wakupe ukweli, lakini wewe ndio utakao jua jinsi ya ku digest. Kwa hiyo akaniambia hivyo. Baada ya hivyo, baada ya kuelewa kwamba ugonjwa wangu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Kwa hiyo na mimi nikaanza kushiriki. Hii inakwenda kwenye pointi yetu inayofuata. Ukitaka uwahi kutoka hospitali, my dears, shiriki katika matibabu unayofanyiwa. Shiriki kwa 100%. Kwamba kwa mfano umeambiwa labda unatakiwa kula hichi, kubali. Ukiambiwa unataka kula hichi, kubali. Ukiambiwa unataka kufanya, ukiambiwa unatakiwa ufanye mazoezi, yani kila unachoambiwa ili mradi ni kizuri. Dawa unazopewa, unajua kuna watu wanapewa dawa wanaficha huku. Akitoka daktari anatema, huwezi kuamini ni kwa ajili yake mwenyewe, lakini anafanya hivyo. Haya, mwingine anafanyaje, ana escape sindano. No, mimi nakumbuka nilikuwa nakumbusha kabisa. Maana mimi nilijishirikisha, yani to the point nilikuwa najua nachomwa dozi ya nini, nilikuwa najua nina dawa gani, nina nini, nina drip ya saa ngapi. Kwa hiyo nesi vile wakija kubadilishwa jioni, akisahau. Na one day kweli kuna mmoja ali mix mix mambo. Nikamwambia mbona kuna fulani hujanichoma? Akaniuliza umejuaje? Nikamwambia najua. Kwa hiyo akaenda akaleta, akanichoma ile tena. Yes, kwa hiyo shiriki itakusaidia sana kuwahi. Alafu kuna kitu magical kinafanyika wewe ukishiriki, kinakuletea uchangamfu fulani wa moyo, unakuletea uchangamfu wa mwili kwa sababu unajua okay, hapa sasa hivi nimechoma sindano 6, bado sindano 15. Unajua kesho nimechoma 7, bado 14. Unaona kabisa zinavyopungua, bado 13, bado 12. Kwa hiyo unakuwa na ile hope fulani. Alafu na wewe mwenyewe unakuwa ni mmoja wa mtu ambaye anakutibu. Sio ile tu kwamba mtu anakuja na kuchoma sindano unamwacha anaondoka. Anakupa dawa unafungua tu mdomo unakunywa ujue tena kinaenda. No, jihusishe na kila kitu, mwambie he, what next kutoka hii, okay, kwa hiyo tumemaliza. Yani itakusaidia sana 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 sana. Point yetu namba 4 ni kuwa mchangamfu. Lakini unakuwaje mchangamfu? Kwa sababu ni ngumu kuwa mchangamfu. Imagine umeumia labda, bahati mbaya umekatwa mguu, bahati mbaya unaumwa labda terminal illness, bahati mbaya una shida kubwa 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 kwa muda huo unavyoiona, unakuwaje mchangamfu? So kuna kitu kimoja ambacho nimegundua kinamsaidia mtu kupata uchangamfu mkubwa akiwa hospitali. Hicho kitu ni kusamehe. Unasema jamani wangu, mbona unatupa kazi kubwa hivyo, watu tunaumwa, unatupa mambo tena tuanze kusamehe, mambo tuwe wachangamfu, yote haya. Yes my dear, it's for your own good na itakusaidia yani sana. Yani kama wale unajua madaktari huwa wanasema mambo yao ya una siku 5 za kuishi, una miezi 3 ya kuishi, wewe una pasenti 18 za kuishi. Au madaktari wanapenda kusema hivyo. Lakini ukifanya haya mambo ninayokuambia na mengine unayoyafahamu, itakusaidia kabisa. Hayo mambo ya kidaktari yatabaki kuwa kwenye takwimu zao. So samehe. Msamehe, msamehe, msamehe aliyesababisha ukaumwa. Msamehe, samehe mazingira yote yaliyohusika. Samehe hata mambo ya zamani. Jisamehe we mwenyewe. Hata Mungu msamehe. Kwa sababu I'm telling you, ukiwa hospitali unamchukia Mungu. Yaani hutaki kusikia. Alafu sasa wachungaji huwa wanakuja pale, yaani ile umelazwa tu au si hata wanajuaje? Washakuja. Wanakuja, mwanangu, Yesu anakupenda, ananipenda how? How ameniangalia tu mimi nagongwa na gari na buruzwa na vunjwa shingo. Ananiangalia, Yesu ananipenda how? So huyo ni mtu nisemeje? Ni mtu ndio wa kumsamehe wa kwanza kabisa. Na sio kama unamsamehe kwa sababu amefanya kosa, no. Unamsamehe ile maumivu, lile donge likutoke ili uweze kufikia kwenye ile hali ya uchangamfu, kwa sababu hiyo ndo hali ambayo unataka ufike ili kusaidia wewe kupona upesi. Kwa hiyo samehe wote. Mimi nakumbuka kwenye hii ajali ilifika muda nafikiria nikasema, hivi kwa nini hata nilifaulu? Hivi kwa nini nilichagua shule ile? Ile siku ya graduation si bora ningelala. Kwa hiyo ninakuwa na zile yani majuto, kwa nini sikukimbia? Wenzangu wote wamekimbia, kwa nini mimi sikukimbia? Kwa hiyo nina hasira na mimi mwenyewe, ni mimi ni mzembe, yani wenzangu wanakimbia, mimi nimesimama tu nashangaa. Haya, ninawaza wazazi wangu siku ile wakuja kwenye, kwani nao hawakuja? Si wangekuja mimi ningekuwa labda naongea nao kule. Haya, Haya, unakuja kwenye nani, labda mwalimu wako, yani chochote kile ambacho kimekusababisha, labda wewe umepata ajali ya bodaboda, labda mtu alikutuma, kwa nini alinituma, au labda unaumwa, labda tatizo labda la moyo, labda umerithi, unasema hivi, hawa wazazi wangu kwa nini waliamua kupata watoto kama wanajua kabisa watarithisha watoto wao ugonjwa kama huu? Au utawaza, yani utawaza mambo mengi, I'm telling you, yani yatakupita mengi mengi. Na Mungu pia utamweka hapo, utawachanganya, utawachukia, utawachukia na unawachukia, lakini hayo machukio yote hayawafikii kwao, badala yake yanazidi kukunyong'onyeza wewe, yanazidi kukuumiza wewe, dawa zinakuwa hazifanyi kazi, treatment unakuwa haurespond vizuri kwa sababu moyo una rejection, moyo una uchungu. So my friends, samehe wote, wote wanaohusika ambao unadhani wanahusika. Samehe, samehe, samehe mazingira, samehe situation, jisamehe we mwenyewe, msamehe na Mungu. Ukisha samehe yote, in short, kwanza vyote hivyo havina makosa, ni sisi tu tunaviblame. So samehe, yani ndani ya moyo wako sema kwamba nasamehe, na kusamehe Mungu, na msamehe mama, na msamehe baba, na kusamehe wewe uliyenituma, na kusamehe wewe wanko, najisamehe mimi mwenyewe ambaye sikukimbia. Kwa hiyo samehe, samehe mpaka utakapojisikia moyo umekuwa mwepesi kabisa. Mwepesi yani vile. Then sasa ingia kwenye ile point nilokuambia ya kuchangamka. Muda huo hauna kinyongo, hauna hasira na mtu, hauna hasira na madaktari, hauna hasira na Mungu. Ingia kwenye uchangamko sasa. Hapo ndo hata mchungaji akija akikwambia Yesu anakupenda, pointi zitaingia. Daktari akikwambia kwamba ukinywa dawa hii na hii na hii na hii utapona, hapo zitakuwa zinaingia. Kwa hiyo hiyo ni pointi kubwa sana sana sana. Samehe ili uwe mchangamfu, ili uweze kushiriki matibabu yako. Anza kufanya ratiba zako. Wanko umezidi sasa. Oh, tuache hofu, tusamehe, tuwe wachangamfu. Mimi naumwa yote nafanyaje? Bado nakuongezea tena, anza kufanya ratiba zako. Yes. Hizi ndo namna zitakazo kusaidia wewe kutoka hospitali upesi. Haijalishi gonjwa lako ni kubwa kiasi gani, haijalishi wamekuambia maneno gani madaktari, itakusaidia uwahi kutoka hospitali. Anza kufanya shughuli zako kivipi? Kwa mfano, wewe ni mwanafunzi, agiza vitabu vya kwako. Kama unaweza kusoma mwenyewe, muda utakapojisikia nafuu, shika kitabu, anza kusoma. Kama wewe ni mfanyabiashara, agiza simu yako. Simu zikipigwa za dukani, pokea mwenyewe, waambie kama unahitaji msaada wa kupokelewa, pokea, ongea mwenyewe, elekeza duka lilipo, elekeza huduma unazofanya. Anza kufanya vitu kama hivyo. Chochote unachofanya, kama wewe ni labda kazi yako labda hauwezi kuifanya ukiwa pale, shiriki tu kwa namna fulani. Mtu akija yeye mwambie nipe ripoti, wamefanyaje leo ofisini? Okay, wameuza leo 5 tu. Okay, basi waambie wafanye hivyo, wafanye hivyo. Hivyo ndo namna ya kushiriki kwenye shughuli zako za zamani. Kama una watoto nyumbani, uliza watoto wako na yani ukisamehe yale mambo kule nyuma, hapa hata ukiulizia watoto wako hautauliza kwa uchungu. Utauliza watoto wako wanaendeleaje, utaambia okay, jamani watoto wangu wanataka kula hivi na hivi, naomba mwapikie hivi, waoge saa fulani. Yani hivyo ndo namna ya kushiriki. So ukifanya hivyo, magic inatokea, muujiza unatokea, because mwili wako utakuwa pale hospitali, utakuwa umetundikiwa drip, utakuwa umekonda, utakuwa una sura ya kihospitali, lakini moyo wako, roho yako, akili yako havitokuwa pale. Vitatoka, vitarudi dukani kwako, vitarudi nyumbani kwako, vitarudi kazini kwako. Ukifanya hivi consistently kwa muda wa siku kadhaa, kulingana, yaani haina ile kwamba siku moja au mbili, hata kwa muda kadhaa ukiendelea kufanya hivi, kufanya hivi, utashangaa ile roho iliyotoka ikaenda dukani na moyo na akili vilivyoenda nyumbani kumshughulikia mume, mtoto, mke, vinakuja back kuchukua na mwili wako. Utashangaa unaanza kunawiri huku kwenye mwili. Utashangaa matibabu yanapokea. Unafahamu wale wanasema tiba, mwili hau respond to treatment. Unakuta mtu anapewa treatment alafu mwili hau respond. Mwili hau respond to treatment, unashangaa mwili unaanza kurespond to treatment. Why? Because ndo hivyo, mambo mabaya usipoyatilia, mambo mabaya usipoyatia nguvu yanaishiwa nguvu. Alafu kile unachokitia nguvu ndo kinakuwa na nguvu.
Kwa hiyo ukitia nguvu kutoka hospitali, ukitia nguvu uchangamfu, ukitia nguvu kufanya shughuli zako, vile ndio vitakavyopata nguvu na ule ugonjwa na maumivu yatakosa nguvu. Inachanganya but it's true. Yaani wewe kama uko kwenye situation, usijali auelewe ufanye, wewe fanya ninavyosema. Toka hospitali kiroho, kiakili na kimoyo. Toka. Maki una uwezo hata kama umelazwa, hata kama umetundikiwa vyuma, umefanyaje, una uwezo wa kufanya wewe mwenyewe. Toka. Toka na stay there. Usirudi hospitali. Usiangalie sijui, hey, kwa hiyo niko hapa hospitali, kwa hiyo hapa inabidi nipazoee, hapa kuna joto. No. Achana na hivyo, yani paache kabisa, paache kama palivyo, kaa kama mwili. Roho yako ipeleke nje. Utashangaa jinsi ambavyo roho, mwili na akili vinarudi na vinakuja kuuchukua ule mwili vizuri. Alafu naongea mambo kama yanatisha mpaka hadi mimi yananiogopesha. So my dears, one more last thing, kitu kimoja cha mwisho ambacho kitakusaidia wewe kuwahi kutoka hospitali ukiwa umelazwa kwa gonjwa lolote lile, ni kuchunga mdomo wako. Kuna nguvu kubwa sana katika ulimi, katika maneno tunayoyaongea. You know, dunia yetu imeumbwa kwa neno, si mnajua eh? Mungu alisema kuwe bahari, kukawa bahari. Mnajua eh? Alisema awe mwanamke mzuri kama wanko, akawa mwanamke mzuri kama wanko. Kwa hiyo maneno yana nini? Yana nguvu. So chunga sana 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 mdomo wako, usiseme chochote kibaya. Ukiwa hospitali unajisikia kufa, usiseme hilo neno, yaani vyovyote iwezekanavyo, usilitaje. Sema tu, usiseme kitu kama huna cha kusema, yani katika situation yako kilichopo ni kufa tu, usiseme, kaa kimya, usiongee. Wewe nena mazuri, jisemee mazuri. Mwanzoni mazuri sio mengi, huyaoni, lakini jinsi muda unavyozidi kwenda utaanza kuyaona. Lakini before haujayaona yale mazuri, na kuomba usiyataje yale mabaya. Naumia labda kama inakubidi kusema, lakini usitaje yale maneno. Naumia, nakufa, na sijui kama nitatoka, sijui daktari amesema na siku 5, Wewe usiseme. Wakisema wao waache waseme, yasikilize, yaache, napita huko yanatoka huko. Lakini wewe usiyatamke hata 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 siku moja. Daktari alikuja? No, hakuja. Wazazi wangu ndo walienda kwake. Wakamwambia jamani, tunaomba tusaidie mtoto wetu apone, afanyeje. Wakaenda kulia kule. Amaliza kulia hivyo, daktari akawaambia mtoto wenu ana asilimia ngapi? Ana asilimia moja. Ngoja nimpigie baba nimuulize hapa sasa hivi. Naomba nisaidie ile kitu. Njoo. Okay, ngoja nimpigie. Fanya kitu. Home. Isogeze simu. Sogeza nifanye mwenyewe. Hapa kuna kitu nataka ni make sure. Sogea. Kuna daktari aliwaambia pasenti zangu za kuishi ni ngapi? Naomba nikumbushe ile namba.
1%.
1%.
Yes, mama ni siku juzi alisema 0 point ni 1%.
Ni 1%.
Akasema after all mnahangaika, survival rate yake ni only 1%. Tukamkanusha hapo hapo.
Haya, asante. Nilikuwa nataka nijue hiyo namba, nilikuwa sijui vizuri.
Haya haya.
Asante. Kwa hiyo bwana, nilipewa 1% kumbe. So haya unayosikia yasikie tu, lakini wewe usiyatamke. Usiyarudie kabisa, usirudie, usiseme kabisa kwamba jamani mimi hamna haja ya kula na 1% ya kuishi. Yasikie, yaache, usiyarudie. Chunga sana unayoyasema. Usisahau kusali. Ukifanya haya yote guys, yani utawahi kutoka sana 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 hospitali, labda kitokee tu kitu kingine, lakini part yako utakuwa umeifanya kikamilifu. Unajua Mungu anasema tufanye part yetu naye atafanya ya kwake. Kwa hiyo madaktari wana part yao, Mungu ana part yako, wewe umefanya kikamilifu part yako. Kwa hiyo umewaachia na wao wafanye ya kwao. Kwa hiyo wewe hujidai chochote katika safari ya kupona kwako, umetimiza asilimia kubwa ya ambayo yanayotakiwa. Kama unaumwa uko hospitali, please get well soon. Nakupenda sana. Na kama una mtu unamuuguza hospitali, Mungu akubariki sana. Mpe pole mgonjwa wako, mwambie wangu anampenda sana na namuombea awahi kutoka hospitali, awe mchangamfu, na kama ni mwanamke asisahau kupaka lipstick. Bye, see you next video.